Ni wiki kadhaa wenzetu wa Kongo wanazidi kuteseka nchini Kongo kutokana na vita ambayo inaendelea dhidi ya waasi M23 ikipambana vikali na wanajeshi wa Kongo katika mji wa Goma. Na kuna baadhi ya sauti ambazo zimetrend sana mitandaoni ambazo zinasikika ni sauti za raia wa Tanzania wakiomba msaada ambapo wamekwama katika nchi ya Kongo.
Mimi niko Goma, naitwa Steven Mohamed Saleh, naendesha katika kampuni ya Greenland Driver. Nipo huku huku, vita imechachamaa. Ombi langu nilikuwa naomba klipu hii isambae, ubalozi wa Tanzania ufanye mpango wa kuja kututoa huku Goma, madereva wa Kitanzania. Naomba sana hii klipu isambae, waje watuokoe.
Sasa kuna baadhi ya gari ambazo zimeonekana zikiwasili nchini Kongo kutokea Tanzania. Jeshi la Tanzania limeshawasili Kongo kwa ajili ya kutoa msaada kwa raia wa Tanzania, zaidi ya raia 40 ambao wamekwama nchini Kongo. Na hii video imeonyesha gari za kijeshi za Tanzania zikiwasili nchini Kongo na raia wakifurahia baada ya kuona gari hizo zikiwasili kwa ajili ya kutoa msaada. Na hii video nataka uitazame, utazame jinsi walivyokuwa wakiingia nchini Kongo. Hii inaitwa Ushuani Media, endelea kulike na kusubscribe, usisahau kucomment ili upate update kwa muda mwafaka. Mimi naitwa DJ Mwasa, karibu.
Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Watanzania wenyewe wanapiga ile maporo.
Rafaro Tanzania.
Unaona zipiga ile maporo, maka sasa huku.
Population msijali, Tanzania inakuya Tanzania.
Heshima yenu wazee.
Wengine ile, hapo sasa ile inapiga.
Heshima zenu wa Tanzania, Tanzania.
Anatia ndani, kila kacha, anajitia mflambo. Tena amejitia ndani.
Rafaro
Sasa ile bomba inapiga.
Tanzania. Asa sie huku tu nafasi ya mubaya.
Huko tu haiko fasi.
Wapi?
Maka kuna
Dereva bakaangalia mule majimele zabo wanaona hapa sisi ndio bibi na kyangu kyako hapa.
Hapana, batakufa nini?
Mungu we.
unaona kwa maisha
Tanzania, Tanzania inaleta raforo.
Hapana, hapa deja make hapa mara tena hakuna tena ya kubembelezana. Humu ni Mungu.
Fo kufo ni fo. Raforo. Yozi pale pale na usiogopa.
Roho iko
Mungu awachunge.
Oh, Mungu awachunge.
Akukufa shabikiwa.
Mungu awachunge, Mungu awachunge banduku.
Mwende mpiga kazi yenu.